Malizika, mtani wako anapoteza ugenini, anapigwa goli 1-0. Unazungumzaje mechi ya leo vile ambavyo imekuwa mwananchi?
Mechi ya leo nadhani watu wote mmeiona. Wale ni tunasema ni makolokolo. Jamani hajakosea kusema hivyo kwa sababu umeona pira aliocheza, pira baya, pira halina hata, yani halina hata mwelekeo. Wanapigwa goli, wanapoteza mwelekeo. Jamaa anakosa penalti, ila si walaumu, wamepiga mpira mzuri. Ila kama mpira mzuri nahisi watu wote wasubiri gemu nzuri kutoka kwa wananchi hapo kesho majira ya saa 1 jioni. Yeah.
Kitu gani ambacho umekiona ambacho unadhani mtani wako kimemferisha kwenye mchezo wa leo?
Leo nilichokiona Simba walienda kule kama walijichukulia kama wao ni wakubwa. Wamesahau kwamba wale wenzao pia ni wakubwa. Wale walishafika nusu finali ya mashindano hayo, ya japokuwa walienda kwenye Confederation Cup lakini walishafika nusu finali. Kwa hiyo Simba walipoenda kule wameshindwa kuwaheshimu wageni wao, wenyeji wao. Mwisho wa siku wameangukia pua. Yeah.
Kwa maana hiyo, kwa mchezo ambavyo umeuona leo, Simba unaipa nafasi gani ya kuvuka kwenye kundi hili?
Ndio. Simba siku zote ni wa chini. Kwanza Simba mjini anatoka wapi? Simba kwao huko Mikumi, Tarangire, huko wapi Serengeti, huko mjini anafuata nini huko? Ile kwanza sio Simba, ile ni paka. Paka. Usiniulize tena kuhusu Simba, sema paka.
Anatoka Baleke anaingia John Bocco.
Ndio.
Kiwango cha John Bocco ulivyokiona katika mchezo wa leo, kuna kipi cha ukizungumza?
Ndio. John Baleke kwa kweli leo sijaona yale machachari yake, japokuwa amescore katika mechi mbili mfululizo za ligi. Kwa leo sijaona, ndio maana hata kocha amemtoa, amefanya sabu yake, japokuwa mbadala wake alioingia John Bocco naye umeona nafasi za wazi zile amekosa. Umeona. Kwa hiyo kwa Simba kwa mwaka huu unaona forward yao haiko vizuri kwa kweli.
Wana Simba wanatoka kuangalia mechi wakiwa wanalalamika kwelikweli kwa magoli ambayo Bocco ameyakosa. Wewe una lipi la kusema?
Mimi niwape pole. Ila kwa kuwashauri ningewaomba kesho waje kama leo walivyojaa hivi, waje waburudishe mioyo yao, watasahau matatizo yao yote. Mpira safi kutoka kwa wananchi, Young African, timu ya wananchi, timu kubwa Tanzania na barani Afrika. Nataka tuushangaze ulimwengu na Afrika nzima kwamba Yanga ilipumzika. Sasa the champion amerudi. The return of the champion now is back. Champion is back. Kwa hiyo wana Simba na waomba kesho mje ili majonzi yenu mliopata leo kesho na hakika yote mtayasahau.
Inki, endelea. Fresh ndo.
Okay.